Mama yetu kutoka pale Naivasha anaitwa Jane Kihara, na huwa tunategemea yeye for advice. Saa ingine unajua mnasemanga mama hawana advice. Hii advice yake ni kama tu ya mzee.
Asante sana Mheshimiwa Mejja Donk. Your Excellency Madam Rigathi Gachagua, host Bishop, Bishop wengine, House of Clergy, viongozi wetu na watu wa Embakasi Central, hamjambo? God is good. Mnaona guoko kwakwa? Na kwa nini sioni yenu? Oh. Asante. Your Excellency, you have reminded me something. The first time I heard APEC was in Karen, when you brought a host of clergy kuja huko na mkasaini mkataba ya kwamba mtafanya kazi na serikali, na mikataba ilisainiwa nyingi. Nakumbuka tulizunguka Kenya hii, Economic Forum, Economic Forum, Economic Forum, kila mahali, every county. Ati akiingia hivi ni kuanza kazi, kwa sababu ako na memorandum ya kila county, ni nini watu wangependa, ni nini watu wangependa. Akaa akituambia hakuna wajinga Kenya hii, wajinga hakuna Kenya hii. Sasa alipoingia akaona sisi ni wajinga tena, akarudisha kwa wajinga. Mimi kwetu ni Naivasha, na Naivasha mimi na sasa niko muhula watatu. Mimi ni mfuasi sugu wa Riggy G na pia family friend. Kuna mtu anazunguka Kenya hii akasema nataka kuunganisha Wakenya wote, nataka kuunganisha Wakenya wote. Rigathi Gachagua timu Kenya, unatuambia unalete watu kisha Rigathi umemfukuza. Hiyo ni Kenya gani bila Rigathi? Kunaye? Kuna Kenya bila Rigathi? Tukaambiwa mambo mengi, lakini sauti ya wale walimchagua imepotea. Hajui kuna watu wanalala njaa, hajui watoto hawasomi, ameharibu masomo. Wale wote walimchagua amewasahau. Hii imekuwa serikali ya extortionists and goons. Extortionists and goons. Ndio nasikia wale watu walifanya biashara hawajalipwa, pending bills. Kwa sababu hiyo pesa sasa ndio ingekuwa inazunguka hapa. Hiyo imefungwa. Na kama utalipwa lazima utatoa kitati fulani ndio usukumiwe hiyo pesa. Kuna watu wako na nyuso nyingi sana. Unatembea na Biblia. Mwathani agocwo, Ngai ni mwega, Ngai no mwega, Mwathani agocwo. Ana quote Biblia, ana quote Biblia kama wakili akiquote constitution. Alafu uso ingine sasa wewe ndio unajua shida ya Kenya, nitawasaidia. Najua vijana hawana kazi na hatutanunua vitanda na meza huko nje, tutatengeneza kazi hapa.
Ya mwisho, sura hiyo ingine ni ya goon. Ni ya goon. Unaua vijana kwa sababu amesema anataka serikali mzuri. For heaven's sake, Kenyans ni wale wale tulikuweka pale, umetutesa lakini hii mtu yenu hii hana bahati. Hana bahati kwa hizi serikali. Serikali hiyo ingine tulitoa ilimweka ndani huyu. Mimi ndio nilikuja kuangalia SL huyu. Sasa tena ako nje. Lakini hayuko nje kwenu, si ndio? Si ako ndani kwenu. You are the people who matter, and I know he works very, very hard. I know he works very hard. Mimi namwitanga my son. Unasikia mihura yangu ni mingi. Eh? Mungu aliwapea kiongozi mzuri. Hii Nairobi lazima mbadilishe. Umeona Bazenga hapa? Eh? Unajua watu walipewa pesa watoe Rigathi. Hii timu umeona hapa ndio ilikataa pesa ya Kasongo. Mnajua? Kwa hivyo tushikilie watu wa msimamo. Wale watasimama na nyinyi. Na kuna Mungu mbinguni, ingawa huyo mwingine bado alikuwa anatuambia hivyo, kuna Mungu mbinguni. Ile machozi Pastor Dorcas alilia pale Karen Hospital, hiyo ndio anailipia na atailipia. Hiyo ndio analipia. Mtu ni mgonjwa, unapanga vijana wa mama kule bunge wamtoe, anakatazwa muda wake wa kujitetea, ati anatoka pale bila askari. Ati askari alikuwa Pastor Dorcas ndiye alifungulia yeye mlango wa gari. Just imagine. Hiyo ni kutesa ya aina gani ambaye mtu alizunguka Kenya hii. Mimi I was one of those people. Tulizunguka Kenya hii. Mali podi. Na ni mchungaji amesema hivyo, sio mimi. Kwa sababu mimi sijui kuhubiri. So asante sana kwa mwaliko wako. Na sijui kama umekuja kwangu. Sasa mimi nimekuja kwako mara nyingi sana. Kwangu mukamurehe gwitu. Mukamurehe gwitu. Thirĩ ũtarĩhwo no kĩ? Thirĩ ũtarĩhwo no ũrogi. Mũmwĩre nĩ akũndĩha, no nĩ mũndũ mwega. Mũndũ mwega. Nake Pastor Dorcas tumwĩre, continue praying for this country, continue praying for our boy child, continue praying for Riggy G, kwa sababu roho yetu ndio tuko pale, si ndio? Nao kwanyu nĩkĩ mũroiga? Ndathiĩ gwitũ ngeithanie. Gwitũ nĩ Rift Valley, na ithuĩ Riggy G nĩ erĩga gwitũ Naivasha. Oka gwitũ rĩ, akĩrwo, erĩtwo, thigari cierĩtwo asiongee na mtu yeyote, aongee kanisani ndani, akitoka aingie gari aende. Watu wa Naivasha wakasema hakuendangi hivyo. Tukaletewa askari kutoka Gilgil, kutoka Nakuru, police station 4, askari wa jela, askari wa umbwa, wote walijaa. Lakini jeshi ya Naivasha ikasema lazima Riggy G aongee Naivasha na ende akaongee Mai Mahiu. Tufika Mai Mahiu tukatupiwa tear gas, lakini hiyo tumezoea, ilianza Nyandarua. So stay steadfast and pray for this country. Wachungaji, nyinyi mko na kazi, sisi tumeshindwa kuombea Kazungu. Tunashindwa tutamwambia nini? Kwa sababu nyinyi ndio mnajua hiyo lugha, nyinyi muendelee kuomba. Sisi tuombe yetu na hawa wananchi, lakini huyo nyinyi muwaombee. My son, keep it up.
Hudumia hawa watu, si ndio? Mnampenda? God bless.